Bwawa la kijiji cha Ziba wilayani Igunga mkoani Tabora limezibwa baada ya kupasuka kwa mvua za masika zaidi ya miaka 10 iliyopita na kusababisha adha kubwa ya kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi. Ushirikiano mkubwa wa wananchi na mbunge wa jimbo hilo umefanikisha kuziba bwawa hilo na kuondoa kero ya maji kwa wanafunzi na wakulima wa mbogamboga pamoja na wafugaji ambao walikuwa wakitegemea kupata kipato kupitia bwawa hilo. Tupate taarifa zaidi.
Kupasuka kwa bwawa hilo kumesababisha wakulima na wanafunzi kukosa huduma hiyo muhimu na kuipata umbali mrefu ambao ulikuwa ukihatarisha maisha ikiwa na kuchelewa masomo.
Watu wanategemea. Sasa ilipopasuka ilikuwa hamna sehemu ambayo ya kupatia maji masafi, especially kwa mfano wanafunzi, maji ilikuwa ni shida, unakuta naingia darasani saa 3. Sasa hii ni changamoto ambayo ni kubwa kwa wanafunzi. Mimi mwenyewe ni mwanafunzi wa kidato cha pili.
Shida maji sasa hivi tulikuwa tunanunua dumu karibia 700. Ikiwepo hili hatutapata tena usumbufu wa kununua maji. Maji yatakuwa karibu, tutafata kwa baskeli au kwa mguu, kina mama watabeba kwa kuitisha kwa ndoo.
Kwa kweli tunaathirika sababu unakuta maji yanaisha, yanakauka, basi hata kilimo kinakuwa kimesimama. Vile vile hata utumiaji wa maji yanakwisha, uchotaji wa maji yanakuwa machafu. Hata
Mbunge wa jimbo hilo Seif Hamisi Gulamali imemgharimu zaidi ya milioni 10 kuziba bwawa hilo, lakini nini dhamira yake?
Faida kubwa ni kwamba pale tumeziba, maana yake yale maji yatakaa pale, yatasaidia pia kwa wakulima na wafugaji. Walikuwa wanahangaika sana wafugaji kupeleka mifugo yao mbali, na maji ilikuwa ni shida kubwa ya watu wa Ziba. Ndio sababu kubwa likitaka lile lizibwe, maji yatakaa pale, wataweza kuyatumia. Masika ikiisha na maji yanaisha. Lakini sasa hivi masika itaisha, maji yapo. Kwa hiyo wafugaji watalima, watapata pale sehemu ya kufugia mifugo yao, lakini hata wakulima pia watatumia ile maji kulima mboga mboga kipindi cha kiangazi na masika.
Licha ya kushindwa kulitengeneza bwawa hilo kwa muda wa miaka 10, serikali ya kijiji imejipanga kulinda na kulienzi bwawa hilo.
Tumeshajipangia sisi wenyewe, tumeshajipangia kwamba hili bwawa watu hawaogagi kwenye bwawa hili. Mtu akioga na kamatwa, pigwe masubule ng'ombe. Kwa hiyo wanakijiji tunalilinda kwa pamoja, na sasa hivi kama limeziba na watu watalilinda kwa pamoja.
Mustafa Kapalata, Star TV, Igunga, Tabora.